KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu mtazamaji wa KASACO Media kwenye meza yetu ya magazeti ya siku ya leo ya tarehe 2 ya mwezi wa 4 2026. Gazeti namba 1 ni gazeti la Mwananchi, inasema bei ya mafuta ya ngata. Utasoma kwenye ukurasa namba 4 namba 5. Lakini hivi ndivyo bajeti ya shilingi trilioni 12 inavyogusa. Utaipata kwenye ukurasa namba 2. Wananchi wasame waingiwa hofu ardhi ikipasuka, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Gazeti lingine ni gazeti la Habari Leo, nasema wagombea urais watoa maoni maadhimiano, utaipata kwenye ukurasa namba 7. Mwelekeo wa serikali 2026 na 2027 utaipata katika ukurasa namba 2. Gazeti lingine ni gazeti la Zanzibar Leo, nasema Daktari Mwinyi asisitiza uhifadhi wa maeneo ya kihistoria, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Lakini Zungu ataka majibu ya serikali kupanda bei za mafuta, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Lakini Daktari Samia akutana na wagombea urais 2025, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Gazeti lingine ni Uhuru kweli na Daima, Rais Samia ateta na wagombea wa urais 2025, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Waliotajwa ripoti ya CAG hawachomoki, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Daktari Mwinyi kuinua utalii wa historia, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Nipashe, nasema bei ya mafuta za tikisa, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Kishindo cha mikopo uzimia, BOT yaja na dawa ya kukabili, utaipata kwenye ukurasa namba 16. SGR sasa rasmi kuunganishwa Burundi na DRC, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Gazeti lingine ni gazeti la Majira, yanasema bei ya mafuta ya paa, wengi washauri gesi iwe mbadala. Mbadala utaipata kwenye ukurasa namba 4. Mafuta ya pasua kichwa, Spika Mwigulu wa bunge wafunguka, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Gazeti lingine ni gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, nasema mafuta ya panda bei, serikali yatoa msimamo, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Tofauti mishahara serikalini, sekta binafsi punguzio, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Ni gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Gazeti lingine ni gazeti la Mtanzania Leo, anasema Rais Samia aanza hatua maadhiriano, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Daktari Mwigulu kukutana na kujadili bei za mafuta, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Mwanahabari, anasema serikali yaahidi suluhisho ya mafuta kupanda bei, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Ujenzi wa SGR Mwanza Isaka wafikia asilimia 67.85, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Lakini gazeti lingine ni gazeti letu leo la mwisho, anasema Tanzania, Taifa Tanzania, anasema Tanzania yatupia lawama vita vya Iran, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Uwekezaji wa dira 2050 uanze, Daktari Mwigulu, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Hayo ndio magazeti yetu ya siku ya leo tarehe 2 ya mwezi wa 4 2026. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
KASACO Media.
Tunaangazia maisha, tunaandika kesho.